Matumaini yangu kwamba mtazamaji wa NEC Online TV umzima wa afya. Ni siku nyingine tena tukikukaribisha hapa katika kipindi cha Magazetini Leo, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu yale yaliyojiri katika kurasa za mbele za magazeti ya hapa nchini Tanzania. Mimi ni Hussein Makame, karibu sana. Na mtazamaji wa NEC Online TV utakuwa unajiuliza NEC ni nini? NEC ni National Electoral Commission, yani Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni idara huru iliyoanzishwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 74 ibara ndogo ya kwanza ikisema kutakuwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo nikufahamisha hayo machache kabla tunaendelea katika kipindi hiki cha Magazetini Leo. Karibu. Tulianze kulikamata gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza, ukurasa wa mbele kuna habari inaongoza ikisema msaada wa kisheria kwa wanyonge waja. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo, na katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari za michezo mbalimbali hapa. Kubwa kabisa, Yanga wana balaa, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa nyuma na ikipamba na habari picha ikionyesha wachezaji wa Yanga wakishangilia hapa. Kwa upande wa gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele kuna habari inayoongoza ikisema Rais Dr. Samia awaibua wadau usafiri wasomi. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele, lakini katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uhuru kuna habari ikiongoza ikisema Yanga Sports Club hii noma. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa nyuma gazeti hili la Uhuru. Kwa upande wa gazeti la Nipashe ukurasa wa kwanza kuna habari, kuna ripoti ya uchunguzi usalama hifadhi za taifa, kampuni ya chimba madini hifadhini. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Nipashe na ikipamba na habari picha ikimwonyesha waziri wa madini. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe kuna habari ikizungumzia Yanga Sports Club mguu sawa nusu fainali shirikisho. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa nyuma kabisa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Zanzibar Leo nalokamata kwa sasa likiongozwa na habari katika ukurasa wa mbele inayosema Dkt. Mwinyi asema tutazipatia ufumbuzi changamoto zinazowakabili mahujaji. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa mbele gazeti Zanzibar Leo. Kwa upande wa gazeti hili katika ukurasa za michezo na burudani, Yanga yafanya kweli shirikisho, ni habari ikipamba ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Zanzibar Leo. Kwa upande wa gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele ikiandikwa nyongeza kodi kilio watumishi, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Mwananchi ikizungumzia nyongeza mishahara pamoja na kodi ya mapato. Na mtazamaji wa NEC Online TV, basi kufikia hapa niseme sina la ziada kutoka hapa magazetini leo. Mimi naitwa Hussein Makame, tukutane tena katika kipindi kingine kutoka hapa NEC Online TV. Kwa heri.